Antal muqaddimu wa antal muakhiru, la ilaha illa anta, la ilaha illa anta, la ilaha illa anta, faghfir li, faghfir li maghfiratan, faghfir li maghfiratan min indik, min indik, warhamni innaka antal ghafurur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kwa hiyo unaweza ukashindwa kwa urefu wake ukaja ukaiweza kwa ufupi wake au kwa nusu yake. Tumeelewana vizuri? Ukasoma tu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabad dain wa adhabal qabr, ambayo ndio tumezoea sana, si ndio? Tafsiri ya dua hii ni nini? Tafsiri ya dua hii ni nini? Tafsiri ya dua hii ni kama ifuatayo: Allahumma inni a'udhu bika, ewe Mola wangu, ewe Mwenyezi Mungu, inni a'udhu bika, hakika mimi ninajilinda kwako, min adhabi alqabri, kutokana na adhabu za nini? Za kabri. Wote tunafahamu kwamba maisha yetu hapa duniani yana muda maalum na yana wakati maalum, na wote tutahifadhiwa kwenye tabaka la udongo, na baada ya kuhifadhiwa katika tabaka la udongo ni kwamba maisha ya kule yanatokana na matendo uliyokuwa unayafanya wapi? Duniani. Ima kaburi lako litakuwa sehemu ya viwanja miongoni mwa viwanja vya pepo, wa ima kaburi yako inaweza ikawa ni shimo miongoni mwa shimo ya motoni. Na dalili kwamba maisha yako ya kule yanategemea matendo yako uliyokuwa unayafanya hapa duniani, ukirejea katika suratu An-Nazi'at utaona yako maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema na kutufundisha kwamba anaapia kwa wale malaika ambao watakaotoa roho za wale watu ambao watakaokuwa wanafanya matendo yao au walioishi katika hii dunia kwa kufanya matendo mabaya. Anasema wanaziati gharqa. Umefahamiana vizuri? Anaapa kwa wale Malaika ambao watakaokuwa wakitoa roho za watu waovu. Kwa nini? Kwa nguvu na kwa shida. Halafu unakuja wanashitati nashta, na kuna anaapa pia kwa wale malaika ambao watakaokuwa wanatoa roho za wale ambao wameishi katika hii dunia kwa kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watakuwa wakitoa roho zao kwa nini? Kwa taratibu na kwa upole na kwa huruma. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba aljazau min jinsi amali, malipo yanatokana na matendo ambayo utakayokuwa unafanyaje, unayafanya. Kwa hiyo ukiishi katika hii dunia unapaswa ufahamu